Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nimevalishwa leo na Vunja Bei Store ambao unapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Umefanya shopping yako ya Christmas kupitia maduka ya Vunja Bei Store Dar es Salaam na kushukuru sana kufanya hivyo. Unaweza ukaoda kama uko nje ya Dar kupitia Instagram, wanapatikana kupitia @vunjabei_store. Wamehakikisha kwamba unapendeza na kwa bei nafuu zaidi. At the same time unapata original things kutoka Vunja Bei Store kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, wewe na familia yako. Unataka kununua zawadi pia wana ofa hizo. Dondoka kwenye maduka yao yote, wanakuchagulia nguo gani ambayo itampendeza na kumfaa mpendwa wako ambao unataka kumnunulia zawadi, na wanakuuzia t-shirt kwa shilingi 19,000 tu mwanangu, jeans kwa shilingi 18,000 unapata, I mean jeans kwa shilingi 19,000, t-shirt kwa shilingi 18,000, sneakers kwa shilingi 35,000 mpaka shilingi 40,000. Unajaribu pale pale. Pia unaweza kumpigia simu mtu home akajaribu, kisipomtosha unakirudisha, unachukua kile ambacho ni size yake, as long as wewe unaridhika kupitia huduma kubwa ya Vunja Bei Store. Wakati huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wanahakikisha kwamba una dress to impress, lakini pia wanahakikisha kwamba mwaka 2019 unaenda ukiwa na muonekano wa kujiamini zaidi, kufanikiwa kwenye maisha yako, kutimiza ndoto zako kupitia kupendeza, dress with confidence kutoka Vunja Bei Store Dar es Salaam. Nilikwambia kuhusiana na interviews ambazo tulikuwa tunaziangalia ambazo zimetokea mwaka 2018 na ni miongoni mwa interview ambazo zilikuwa zina impact kubwa. Naanza na interview ya mwanangu mwenyewe, rest in peace Samu wa Ukweli. Alifariki mwaka huu na siku wiki 4 kama sio wiki 5 kabla hajafariki alikuja kwenye Friday Night Live, alikuja kutambulisha nyimbo yake mpya na alizungumza kuhusiana na mipango yake ya mwaka 2018, yeye kurudi kwenye Bongo Flava, changamoto mbili tatu ambazo alikuwa anakutana nazo kwenye muziki wake, kwenye maisha yake na issues zingine kama hizo. Tulifanya naye interview kwenye Friday Night Live. Tunaanza kuiangalia interview ya Samu wa Ukweli.
East Africa Radio.
18. Niko na Samu wa Ukweli, he's ready to get back to the game. Kwa wewe ambaye labda ulishawahi kuifuatilia Bongo Flava ukamiss Samu wa Ukweli, ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kutoa rekodi kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Dea, unaweza kutukumbusha ngoma ya kwanza ambayo ilimtambulisha Samu wa Ukweli kama unayo? Ulishakuwa DJ wakati Samu wa Ukweli anatoa nyimbo zake? Yes, hii ni rekodi ambayo ilimtambulisha Samu wa Ukweli kwenye Bongo Flava. Da, mashairi yashanitoka.
Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nitapata mke mwema maishani, ajenifuta machozi nikasahau nilipotendwa zamani.
Kwa sababu umesema
Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia ananielewa, napenda nipenda, sitomwacha silani. Gari pesa sina, ndio maana nakuuliza mchumba, wewe gari na nyumba ama pesa ndo chumba, bora unilize mchumba. Gari pesa sina, ndio maana nakuuliza mchumba, wewe gari na nyumba ama pesa ndo chumba, bora unilize mchumba. Mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayatambua, nipende kupende, wewe ni ishara ya upendo mama. Haiwezekani wewe daily unanizingua, mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako.
Yes, Sam.
Yes brother.
Chukua mic brother. Umekuja na meneja yako. Unaitwa nani tena bro, nikumbushe.
Amri the business.
Yes, I'm with the business. Yes. Sam.
Yes brother.
Hii sio mara ya kwanza unarudi kwenye Friday Night Live na kuniambia kwamba unarudi kwenye muziki afu unaonjaonja unaondoka, unaonjaonja unafulia unapotea. So let's be serious, ni mwaka 2018, mipango yako ikoje right now? Kwa nini uko hapa leo?
Oh, mipango yangu iko vizuri. Na sio kwamba nakuja naondoka. Yaani kuna utaratibu fulani ambao ni mimi nilikuwa nimeuzoea, lakini muziki wa sasa hivi uko tofauti kidogo.
Ndio.
Na hicho ndio kitu ambacho nimekaa na watu chini wakanishauri kwamba sasa hivi natakiwa jiwe juu ya jiwe, ngoma juu ya ngoma.
Kaona sawa, na kwa sababu nina uwezo na nina uwezo wa kufanya chochote kile, kwa sababu mimi muziki na ufahamu. Kwa sababu nikizungumza wahenga, mimi mwenyewe mhenga, wewe unajua. Hii ngoma mpaka leo inaishi sina raha. Na ni ngoma ambayo mwenyewe unajua.
Yeah.
Nishakutana na wewe Ikulu, mimi nikawa na perform mwenyewe unajua wewe ilikuwaje.
Ndio. Okay, ana video mpya leo tunaitambulisha kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ameitayarisha hii video ni director Ivan, right?
Yeah.
Unaweza kuitambulisha?
Yeah. E bwana, Afrika Mashariki, watu wangu wa East Africa, tinga namba moja kwa mara ya kwanza mnaiona hapa. Hii ni mpya, haina sehemu nyingine yoyote. Baada ya hapo tutakutana YouTube.
Exclusive yao.
Video inaitwa Milele, director Ivan.
Milele.
Samu wa Ukweli Milele, video ameitengeneza Ivan. Imetengenezwa wapi hii? Location ni wapi hii video?
Hii tumefanya Arusha.
Arusha.
Sehemu gani?
Tumefanya location mbili, tumefanya sehemu moja panaitwa Duruti na Kalama Lounge. Yeah.
Ya. Bwana manager wewe, si ndio?
Right.
Unamsimamia msanii ambaye ndo kwanza anarudi.
Yeah, ndio.
Wewe ndo unamlipa Samu Ukweli, Samu Ukweli anakulipa wewe?
Mimi na Sam ni business partner. Kwamba naweza nikasema ananilipa, ushanifahamu, lakini kwamba mimi nimewekeza na yeye kawekeza.
Ehe. Okay, so mmewekezana.
Right? Yeah.
Okay. Fresh, haina noma. Samu Ukweli is back kwenye Bongo Flava, ameniambia ana ngoma kama 7 studio.
Yeah, zipo ngoma kama 7 ambazo tayari tushazikamilisha, tuko nazo mkononi, lakini pia ipo video nyingine ambayo tushashoot, ipo kwa director Lucas Swahili, ipo tayari, na pia kuna video nyingine ambayo tushaanza kufanya baadhi ya clip kwa Traveler.
Ndio.
Yep, na hivi itakuwa tayari soon. Yaani ni ngoma baada ya ngoma. Mwaka huu 2018 ni mwaka wa mafanikio kwa Sam. So tumejipanga. Tumeangalia kwamba Sam mara ya kwanza ali gain wapi? Wapi alikuwa na tatizo. So tunataka mwaka huu 2018 mambo yawe moto. Right?
Yes, so stay tuned kwa ajili ya Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tuendelee of course na zile interview kubwa pamoja na matukio makubwa ambayo yalikuwa covered kwenye Friday Night Live. Tarehe 20 April 2018 alifariki video model maarufu Tanzania pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Agnes Gerald. Wengi wenu mlikuwa mnamfahamu kama Agnes Masogange kutokana na kutokea kwenye video ya Masogange ya msanii Bella 9 kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tulipata kumhoji na kufanya interview na miongoni mwa watu ambao walikuwepo na Agnes Masogange mpaka alipofariki. Ilikuwa ni katika hospitali ya Mangoma, Dar es Salaam hapa Mwenge, kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kama hii story ilikupita, ilikuwa ni miongoni mwa story kubwa mwaka huu.
Friday Night Live.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Nimesikia wewe ndio upo hospitalini hapo.
Naam.
Ya, hebu tuambie Dick Sound, nini ambacho kimetokea mpaka kusababisha kifo cha Masogange?
Yeye alikuwa anasumbuliwa na pumu, ndio kama siku ya tatu tulikuwa tumempeleka pale hospitalini.
Mhm.
Na mpaka leo sasa ni mtu ambaye mnaongea, mnataniana, haipo kama serious ambacho kwa hiki kilichotokea sasa hivi.
Okay.
Ila kuanzia mida ya mchana akabadilika. Yaani akabadilika, kwa hiyo sisi tukapewa taarifa bwana mgonjwa naye hali yake sio nzuri, na huyu dada yake alikuwa hapo. Kwa hiyo tunawasha gari tunafika pale, tunaona tunamuita mtu tayari haipo tena.
Ah, okay. Ah, poleni sana kaka. Hebu niambie ile tatizo la pressure lilianzaje yani mpaka mkamfikisha hospitali, mlikuwa wapi?
Tulikuwa nyumbani.
Okay. Ah, wewe ulipataje taarifa yani mlikuwa mnaishi karibu?
Hapana, mimi ni kama familia, yani ni rafiki karibu sana na familia yake, na haswa ni mtu yani girlfriend wake ni rafiki yangu kabisa, yani ni business partner wangu.
Okay.
Kwa hiyo kila kinachojiri tunakuwa tu kama tupo pamoja. Bwana, unaona wife hapo kama eleweki. Nikasema kwa nini hivi na hivi hivi, naongea naye na nataniana naye shemela hivi na hivi, nikamwambia basi acha tuje, nikaja ndio tuna hivyo tunaishi maisha hivyo. Hata kwenye hali ya kawaida, yani ikitokea sijui nini, ikitokea shughuli, ikitokea nini, tunaitanaga hivyo, bwana njoo, kila mmoja yani tunakuwa kama family moja.
Okay. Okay. Na kwa sababu umesema unakuwaga karibu naye, umeshawahi kusikia ama ameshawahi kukwambia mshikaji wako kwamba Agnes ana tatizo hilo la pressure au lilitokeaje?
Yani tatizo haijawahi kutokea, kwa sababu mwisho anaenda pale kwa kama ni pumu inamsumbua, yani haijawahi, kwa sababu nipo naye na takriban namjua miaka mingi, yani sijawahi kuona akisumbua tatizo hilo, hata hilo la pumu.
Okay. Ah, okay.
Mara mwisho yani muda wote nilikuwa naye, yani ni mtu ambaye tuna naye kawaida, hana shida yoyote. Ila siku akasema hivi, mara hata tukamwambia twende tu hapo akakucheki hivyo.
Kwa hiyo mlienda hospitali akiwa mzima kabisa, yeye mwenyewe alikuwa mnaongea naye?
Yeah, hivyo yani mnaongea mnaelewana hivi, lakini unaona tu anaumwa na anaamka anaumwa.
Okay. Kwa kwenye stori zenu kuelekea hospitali alikuwa anaongea nini yeye mwenyewe Agnes, maneno ya mwisho?
Mara mwisho nakumbuka, mara mwisho nikaona yani nikimuongelesha, yani mnaweza mnajua nilikuwa ni mtu wa utani, yani tunaweza tukataniana kitu, lakini nikimtania hivi naona kama ananiangalia anacheka. Nikamwambia naona sasa hivi yani kama unaumwa sana au nini, mbona kama unanipotezea? Akasema hamna. Nikamwambia leo chochote nikitoka huko leo tunaenda tukaja tutoke. Akasema bwana, waje tukitoka huko tutajua tunafanyaje. Nikaambia basi mtoto alivyopelekwa pale hajatoka mpaka leo tunavyoambia tumfuate tena. Mchana huu ndio tukakuta hali si ilivyo sasa.
Ah, okay. Ah, poleni sana. La mwisho mlikuwa na nani na nani wakati mnaenda hospitali la mwisho kabisa?
Nipo mimi.
Yes, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV tulizungumzia kifo cha Agnes Gerald, Agnes Masogange in deep sana.
Yeah.
Rest in peace dada. Na hivi karibuni kama ambavyo unafahamu mtoto wake wa kike alikuwepo kwenye uzinduzi wa filamu ya Remy Gales na alisema anatamani sana kuigiza ila atasubiria uongozi wa baba yake mzazi kuhusu masuala ya kumaliza shule, na ipo siku labda tutamuona tena kwenye nini?
Yeah. Eh. Eh. Amalize. Mm.
Kwenye filamu mtoto wake.
Mm. Kweli bwana.
Anaitwa Samia, mtoto wake Agnes Masogange anaitwa Samia.
Japokuwa napata ukakasi kidogo kwa sababu Ulaya wengine wanaigiza kuanzia watoto. Kwa hiyo si hapa naposikia mtu amalize shule, ila sawa mzee wangu, sawa.
Yes, story nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwenye Friday Night Live ilikuwa ni Mei tarehe 8, 2018.
Mm.
Harmonize alikuwa amegombana muda ule na Jacqueline Wolper na akatoa orodha ya wanaume ambao wameshawahi kutoka na Jacqueline Wolper baada ya Jacqueline Wolper kusema kwamba mwanamke wa Harmonize alikuwa ni chama la wana.
Mm. Bwana.
So alivyomuita Sara anaitwa Sara.
Yes, oh.
Alivyomuita Sara chama la wana, Harmonize akatoa orodha ya wanaume ambao wameshawahi kuwa na wameshakutana kimwili na Jacqueline Wolper.
Mm.
Humo ndani alikuwa ni mume wa Shamsa Ford.
Alikuja na list ndefu yani.
Anaitwa Chidi Mapenzi. So Shamsa akakasirika ni kwa nini Harmonize amemweka mume wake na kuharibu au kuzungumzia ndoa yake kwenye misingi hiyo kwamba mwanaume wake ni miongoni mwa wanaume ambao ameshawahi kutoka na Wolper.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Alikuja kwenye Friday Night Live wakati huo Shamsa Ford.
Eh.
Juzi kati miongoni mwa issues ambazo zilikuwa zina trend kuhusiana na Shamsa Ford ni kupanic baada ya mume wake Bwana Rashidi kujumuishwa katika ile top
Eh. First 11 ile.
first 11 yaliyowahi kuonja tunda la Jacqueline Wolper.
Amekamata dimba namba 8 kabisa.
Anacheza pale namba 8 center.
Hatari. Yeye ndio hatari.
Wanasema kiungo mkabaji. Kwamba mpaka leo chochote kinaweza ikatokea.
Ya Mungu mengi.
Dada yako kapani kibili.
Hatari sana nimeona.
Huyo katoka huko alikotoka.
Bwana, usimfananishe si mume wangu kama alikuwa mshikaji wenu, ila sasa hivi ni mume wa mtu si ni nini?
Oh,
Watu bwana, ya kale ya ozi.
Kwani ulimimind?
Hata wewe mke wako angetaja pale usinge mind.
Hapana. Kama ilishawahi kutokea ni historia.
Sasa
Na si kila mtu anapenda watu wajue historia aliyotokea, hasa kwa wanaume. Unajua labda niweke katika njia hii kwamba Harmonize mimi ni mdogo wangu na sijai kuwa na beef naye lolote na siwezi kuwa na beef naye lolote.
Na mi naamini kitu kimoja kwamba mtu akiamua kufanya kitu akurupuki. Kuna kitu kimemsukuma nyuma au kafikiria na sababu zake mwenyewe za kufanyaje?
Yeah.
Za kufanya. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana kwa nini kaiweka ile listi pale. Ana sababu zake mwenyewe zomfanya mpaka yeke vile, umeona? Kwa hiyo siwezi kumlaumu, lakini kwangu mimi nitamlaumu kwamba haikuwa sahihi kwa watu wengine kuweka pale ambao tayari wana familia zao. Na ndio maana nilimwambia kwamba inawezekana huyu akawa mshikaji kwenu, lakini kwangu ni nani? Ni mume. Sio kama unanielewa, mimi mume wangu ni mtu mpole sana. Inawezekana alimind afa akakaa kimya. Sisi wanawake tuna munkalia hali, yani ile hali ya juu. Kwa niko this is not right. Alafu unakuwa unaanza kwamba huyu kayapata wapi confidence ya kuweka hivyo bila hata kufikiria kwamba hawa watu wengine tena na familia zao wameoa. Wanaume wengine wapendi kwamba hata kama alipita sehemu hataki watu wajue kwamba alipita, kwa sababu ndio alishapita, ni umri uliokuwa ujana hivyo kupita pita. Lakini sasa anapokuwa sehemu amekaa na familia yake, ameoa, hataki mengine afumuke. Sasa why uje ulifumue? So nilipanic, lakini mwisho wa siku simchukii na sina beef naye, niliongea nilichokuwa najisikia na ameisha. Na hata nikikutana hivi tunasalimiana tu vizuri nikikutana naye, kwa sababu hatuna beef. Sisi ni vijana, tunahitaji kuweka nguvu nyingi sana katika kufanya kazi, lakini sio mabifu.
Inakaribia takriban miaka 2 sasa hivi toka umefunga ndoa na Rashid, eh?
Yeah. Yes.
Wangu mko ukiuliza kuhusu mtoto vipi? Yes, hiyo ilikuwa ni Shamsa Ford versus Harmonize basically kuhusiana na mume wake Chidi Mapenzi.
Yeah. Yeah.